Ndugu mheshimiwa, naomba ujitambulishe kwanza na utupe historia yako mpaka leo hii, ulianzia wapi UMC mpaka ukakubalika katika wilaya yetu ya Ukerewe.
Asante. Kwa majina naitwa MC Kusekwa. Kazi yangu ya UMC nimeanza miaka mingi sana nikiwa bado mdogo, hususan shule ya msingi, ndipo kipaji changu cha UMC kilianza kujulikana, lakini zaidi nilianza kuzoea na kuona kipaji changu kama naweza kuwa MC nilipokuwa shule sekondari. Niliendesha mahafali nyingi sana, na baada hapo nikaona kama naweza kuweza. Pia hata darasani watu wengi walikuwa wanapenda kusema, bwana, mbona una sauti nzuri, unaweza ukawa MC. Kwa hiyo walinitia moyo, ndipo nilipoanza kugundua kwamba nina kipaji hiki.
Ni changamoto zipi ambazo umezipata kwenye kazi yako ya UMC?
Changamoto ni nyingi sana kwenye kazi ya hii ya UMC. Kwanza ni swala la muda. Mara nyingi sherehe nyingi sana, wateja au harusi nyingi zinachelewa sana kuanza. Unakuta kama sherehe ilipaswa kuanza saa 2, watu wanakuja mpaka saa 3. Kwa hiyo ni changamoto ya kwanza, lakini changamoto nyingine kutokana na kuanza sherehe imechelewa, familia, unakosa muda mwingi wa kukaa na familia. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya changamoto sana.
Tokea uanze UMC ni faida zipi ambazo umeziona kwamba UMC una, yani faida gani za UMC tokea uanze?
Kwa kweli kazi ya UMC ina faida nyingi sana. Cha kwanza ni kujuana na watu. Nimepata kujuana na watu ndani ya Mwanza na nje ya Mwanza, ambapo kwa kweli nimeweza kufanya kazi nao. Lakini pia kazi ya UMC inakuongezea kipato. Inakuongezea kipato, unaweza ukapata pesa ya kujikimu nje ya kazi ambayo ninaifanya, lakini hii pia ni sehemu ya kipaumbele changu. Na faida nyingine ni kujitangaza kwenye mitandao ya kijamii, na unakuta unafahamiana, unapata marafiki zaidi.
Hongera sana.
Asante sana.